Kilimanjaro tunaambiwa kwamba mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF umeshauriwa kuboresha huduma zake ikiwemo kuweka madawa na vifaa tiba kwenye hospitali, zahanati na vituo vya afya ili kuwaondolea wananchi changamoto ya upatikanaji wa huduma, ambapo wakati mwingine inawalazimu wazifuate kwenye maduka yanayomilikiwa na watu binafsi. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaarifu zaidi.
Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anna Makinda ametoa ushauri huu mjini Moshi katika mahojiano maalum na kituo hiki, ambapo amesema endapo mfuko huo utaboresha huduma zake utawanufaisha wanachama, pia watajenga imani na mfuko huo pamoja na serikali.
Lakini kwa hesabu zetu mpaka sasa inaonekana vituo vya serikali havipati mchango wetu mkubwa kama wanavyofanya watu binafsi. Sasa tuseme watu binafsi wafanye tulichosema, na watu serikali nao wachangamke, kwa sababu wao facilities kama majengo wanao ya siku nyingi na huduma wanazo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa mfuko huo Bernard Konga amekiambia kituo hiki kuwa ukosefu wa madawa na vifaa tiba kwenye maduka, hospitali, zahanati pamoja na vituo vya afya vinavyomilikiwa na serikali imechangia wanachama kwenda kwenye maduka ya watu binafsi kujipatia huduma hizo. Naye mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki ameukumbusha mfuko wa taifa wa bima ya afya kuharakisha upatikanaji wa mkopo wa ukarabati wa jengo katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi ambalo litatumika kuuza dawa kwa bei nafuu na kuondoa changamoto ya ukosefu wa dawa katika hospitali hiyo.
Kama mfuko tunatoa mikopo ya dawa, tunatoa mikopo ya vifaa tiba. Basi ikifika ni vyema waje kwetu tutoe hiyo mikopo, wanunue dawa ili wanachama wetu wapate dawa na hizi fedha zirudi katika vituo vyao kuweza kuimarisha utoaji wa huduma katika vituo hivi vya serikali.
Kwa nini nilikuwa nawakumbusha wenzetu wa bima ya afya kwamba ni vizuri basi wakatusaidia kutupa huo mkopo ili magereza ambao tulikuwa tumewaomba watufanyie matengenezo ya ukarabati waweze kukamilisha na hatimaye tuanze kutoa huduma ya kuuza dawa zetu kwa bei nafuu katika hospitali yetu ya Mawenzi.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.